And the politics of Kenya has got a way of changing people. Hiyo mambo ya hustler ilikwisha. Nani wanaongea mambo ya hustler siku hizi? Sasa mmekuwa matajiri sasa hivi. Hustler the narrative ended, lakini shida bado ziko. Wakati huu sasa tutachagua one of us, yule ambaye anaelewa shida ya mwananchi ni nini. Tupambane na tabu ya mwananchi ya kawaida. Kwanza hata tu chakula peke yake. Watu wengine hata hawana chakula. Kukula tu breakfast, lunch na supper, maboma mengi hata Trans Nzoia hakuna hiyo kitu. Kuna sehemu zingine watoto wakikula lunch, kama uko na watoto tano, wawili wanakula lunch, wale watatu wakule lunch. Ikifika supper, watatu wanakula supper au wawili. Ziko hiyo matatizo. Mama anavaa nguo moja, hii siku ya Sabato anavaa nguo mzuri. Hii siku nyingine mama anavaa tu nguo moja. Si ndio? Nguo moja amefunga nayo leso. Hakuna ingine. Mtu akikuwa mgonjwa hata kupata pesa ya kununua dawa hakuna. Yaani ile umaskini ambayo tuko nayo, Wakenya wenyewe lazima waseme hii umaskini imekuwa too much, lazima maneno yabadilike. Na mkibadilisha serikali mweke watu ambao wanaelewa, hii Kenya itakuwa first world. Mungu anatupenda. Hakuna kitu ambacho hatuna. What we lack is just political leadership ambayo lazima tuipate from 2027 tuokoe taifa la Kenya.